Sakata la aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, unaweza ukasema hivyo, anamzungumzia Haji Sunday Manara, kuweza kumkataa waziwazi Engineer Hersi Said kwamba anamkosea au amemkosea vitu vingi sana na kumkana mbele ya media, kwa maana ya Millard Ayo. Alipokuwa anamhoji alikataa kabisa kwamba hawezi akaongea na Engineer Hersi kwa sasa hivi, kwa maana hana chochote cha kuongea naye kwa muda huu. Lakini ukiangalia wengi hii kauli wameitafsiri kama Haji Manara huwa ni mtu ambaye sio wa kumwamini 100%. Yaani si mtu ambaye unaweza ukasema ukamsaidia afu yeye akaja kulipa fadhila kwa kile ambacho umemsaidia. Haji Manara inaonekana ni mtu ambaye yeye anapenda tu kusaidiwa, lakini yeye hapendi maybe labda hapendi tuseme kuonekana labda kuna sehemu amekosea au kuna namna ambavyo anatakiwa akajirekebisha. Hii kauli ni wengi wamezizungumza, ni wengi wamejaribu kumcriticize kwamba hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri, kwa sababu huyu huyu Engineer Hersi ambaye sasa hivi anamsema vibaya ndo huyu huyu ambaye alimuokota kipindi kile ambacho Simba wamemtupa, wamemdharau, wamemzamisha huko kwenye matope, yeye ndo akamuopoa kwenye matope na akamfuta matope, akampa kazi, akamuinua tena mpaka akaanza kujulikana tena kama Haji Manara. Leo hii anamkataa Engineer Hersi Said waziwazi tena kwa kitu ambacho wengi hawaamini kama ni ukweli au ni kitu ambacho yeye haitakiwa labda akifosi sana. Ukianza kuangalia, ukirudisha nyuma mawazo na picha zote, picha lilianzia pale ambapo Haji Manara alipomaliza kifungo chake na Yanga muda huo wakawa ameshatafuta msemaji mwingine na afisa habari mwingine wa klabu hiyo ambaye ni Kamwe, namaanisha Ali Shabani Kamwe ambaye sasa hivi ndo msemaji wa klabu hiyo. So beef ndo lilianzia hapo na zengwe lilianzia hapo. Mara baada ya kumaliza kifungo alitaka arudi tena aanze kufanya kazi yake ya zamani, lakini cha ajabu alikuwa ameshakuwa covered na Ali Kamwe alikuwa ameshawaingia watu mioyoni mwao, ameshawaingia watu vichwani mwao. Kwa hiyo manake watu walikuwa wanamuelewa Ali Kamwe kuliko tena Haji Manara. Au raha ilitakiwa basi wafanye wote kazi, lakini ilikuwa ni ngumu kufanya kazi wote pamoja. Na Engineer Hersi Said alinukuliwa akihojiwa sehemu, walipomuuliza maswali kuhusiana na vipi kuhusiana na msemaji wa klabu atakuwa nani sasa, maana Haji Sunday Manara ameshamaliza kifungo, lakini pia pale tunaona kuna Ali Shabani Kamwe ambaye pia anaonekana amekuwa na chemistry nzuri na mashabiki lakini pia na wachezaji. Engineer alichowajibu akawaambia tu kwamba kwa sasa hivi msemaji wa timu ni Ali Kamwe. Kwa hakutaka kuongea mambo mengi. Yeye aliwaambia kabisa kwa sasa hivi msemaji wa timu ni Ali Kamwe. Kwa hiyo kama kuna Haji Manara manake atatafutiwa kitengo kingine. Sasa sijaelewa au sijaamini kwamba hiyo ndo kauli ambayo labda Haji Sunday Manara huenda labda ilimtoa kwenye reli na kuweza kuona kama labda amedharaulika, lakini ni kauli ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana na ni kauli ambayo mimi naona tu ilikuwa nzuri. Sidhani kama yeye alivyoichukulia labda alikuwa ameichukulia kwa namna gani, lakini mimi naona kama ni kauli ambayo ilikuwa tu haina mushkeli wowote. Lakini Sunday Manara sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni kama anadis pembeni pembeni, ni mtu ambaye sasa anaona anakosoa pembeni pembeni. Pia ukiangalia posti zake ambazo anaposti Yanga ikicheza, kwa mfano juzi Yanga amecheza amefungwa, posti aliyoposti ni kama tu anaikosoa pembeni pembeni ile management ya Yanga, lakini sionekane kama anaikosoa waziwazi, kwa sababu naye amejitanabaisha kama shabiki wa klabu hiyo. Sasa mi naona hii vita inaenda kuwa kubwa sana, kwa sababu mashabiki wa Yanga usiwaambie chochote kuhusiana na Engineer Hersi Said. Yaani ukimgusa engineer basi watakufanya kitu kibaya. So hapa ambapo amegusa Haji Manara, na ameamua kujitenga yeye mwenyewe, sasa akae upande wake yeye mwenyewe na wale mashabiki waliokuwa wanamsupport nao waondoke, kwa sababu mimi naamini hakuna shabiki yoyote wa Yanga utamwambia chochote kuhusiana na Engineer Hersi Said au GSM ukamgusa afu akakuelewa. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, mimi naamini Haji Manara ni kama tu amejitengenezea yeye mwenyewe kaburi ambalo mwisho wa siku atapotea, alafu baadaye ataanza kulaumu kila mtu, kwa sababu upande wa pili kule Simba aishakosana na watu wote wakubwa. Mo haelewani naye, huyu Babla haelewani naye, Try Again ndio hivyo. Amekuja Yanga sasa hivi Ali Kamwe haelewani naye za chini chini.
Engineer Hersi ndo huyo pia aelewani naye. Sasa sidhani kama huyu mtu anaweza kawa yuko perfect kwamba yeye kila mtu kwake ni mbaya, kiasi kwamba watu wamefikia mpaka hatua wanasema huyu tusipomwangalia basi hata Mungu atakuja kukosana naye, kwa sababu yeye kila mtu ni wa kukosana naye, yani yeye anakosana na kila mtu, yani yeye hataki yani kile ambacho wenzake wanaamini kipo kwenye njia, yeye hataki kikae kwenye njia, anataka tu yeye lazima afosi na yeye akiingilie. Sasa maisha hayapo hivyo. Wewe kama ulikuwa msemaji ulifungiwa, sio kwamba klabu ilitakiwa ibaki hivyo hivyo bila kuwa na msemaji yoyote. Wakatafuta msemaji wakapata. Cha msingi busara zaidi, ulitakiwa wewe urudi kwenye klabu afu uangalie viongozi wanakupangia majukumu gani, tena kwa busara, kwa sababu pia kipindi ambacho amefungiwa viongozi wa Yanga bado walikuwa pamoja naye, lakini yeye bado hajaonyesha hiyo heshima ambayo walimpa mpaka sasa hivi anaanza kuwakosoa kwenye vyombo vya habari, ni kitu ambacho sio kizuri. So naona Manara amekosea na anateleza kila siku. Kwa hiyo sasa atakuja kukosana na kila mtu kwenye hii dunia, mwisho wa siku atajibaki huko, atajikuta yuko peke yake, anashindwa hata mtu yoyote wa kumsaidia.